Siku ya leo kumeshuhudiwa mshike mshike jijini Nairobi baada ya wanawake kukongamana jijini wakilalamikia kile wanachosema ni ukiukaji wa haki za kibinadamu miongoni mwa vijana chipukizi almaarufu kama Gen Z. Wameshutumu idara ya kiusalama kutofuatilia visa vya kutekwa kwa vijana wanaopotea kwa njia za kutatanisha. Maandamano hayo yaliyotangazwa jioni ya jana na akina mama hao walipanga wajitokeze wakiwa wamevalia magunia na kuingia barabarani kutetea haki za vijana wao, hasa Gen Z ambao visa vya kupotea kwao na kuuawa vimekithiri sana siku za hivi karibuni. Asubuhi ya leo mateka wanne wameachiliwa huru na kukutana na familia zao kwa mara nyingine tena. Billy Mwangi akiwa mmoja wa vijana waliokuwa wametekwa nyara siku 15 zilizopita ameachiliwa huru asubuhi ya leo na kukutana na familia yake huko kaunti ya Embu. Zidi kutazama video hii ili upate taswira ilivyokuwa.
Nani? Ni nani huyo ameingia kwa kanisa akiwa amefunga macho? Nikamwambia hata mimi sijui. Dakika kidogo nisikia kujeni. Mimi nimesikia kama ni kitu nimekuja nikiwa napiga nduru.
Mumemuona wapi?
Hey! Nimemwona kitendo amefunga macho hivi akiwa amevaa kofia.
God is grace.
Akaniuliza ni nani huyo ameingia kwa kanisa na macho akiwa amefunga macho? Nikamwambia mimi sijui.
Kijana wa Kaisa.
Mimi sijui.
Nikamwambia
Watu wamemwombea
Naombeanga na msalaba Mungu leta mtoto.
Yes, mzai.
Huku labda ule kitu zaidi wa nani.
Kaba ũguo matwahoya na Embu yanyitanĩra. Unajua sasa wameogopa. Na kulikuwa kukuwe na demonstration leo. Kulikuwa kukuwe na demo leo. Nginya ngoya rũtha.
Sasa ni sawa sasa. Mwache alilala.
Pata. Nimekuwa masoke by the way. Ile karibu nyumbani. Karibu. Karibu.